Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa hiyo kama hivi ni vitu ambavyo ungependa kujua zaidi, karibu ili tuweze tukajifunze pamoja. Asante. Leo nataka kuongelea mambo mbalimbali ambayo yanakufanya uwe maskini. Nadhani jambo la kwanza ambalo linakufanya uwe maskini kwamba hauwekezi au unasubiri sana ili uweze kuwekeza. Nadhani kinachosababisha hivi ni kwamba mara nyingi tunakuwa tunawaza kwamba labda tunahitaji tuwe tuna hela nyingi ili tuweze kuwekeza, au tunaona kama kuwekeza ni vitu vigumu sana, ni kuna watu aina hii tu ndio wanaojua kuwekeza. Hatujilipi wa kwanza kwamba ndio tunapokea labda mshahara ama faida kutoka kwenye biashara, lakini hatuwekezi, kwamba hatujitengei kiasi fulani kwa ajili ya kuwekeza au kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Ni hivi ni vitu kwamba unaweza kuwa unajua kabisa natakiwa kufanya hivi, lakini haufanyi, labda unakuwa tunasubiri au unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho, lakini kesho haifiki. Nadhani ambacho kinaweza tukasaidia zaidi ni kwamba uwe unaweza ku-automate. Kwa mfano unaweka kama standing order kabisa benki kwamba kila mwezi kiasi fulani kinaenda kwenye akaunti yangu ya kuwekeza, na kwenye akaunti unakuwa umesha set kama ni malengo, unajua kabisa hizi zinawekezwa kwa aina hii. Kama umeshaamua kwamba nitakuwa nawekeza kwenye hapa hapa na hapa, kila kitu kinakuwa automated kwamba kinaenda, sio mpaka wewe mwenyewe ufanye ndio kinamtokea. Hii ukifanya hivyo utajikuta kwamba malengo yako ya kuwekeza yanakuwa yanafikiwa. Lakini jambo la pili ambalo linatufanya zaidi kuwa maskini kwamba tunakopa mambo yasiyo ya maendeleo. Unakuwa unakopa lakini labda unakuwa unakopa hata hujui kwa nini unakopa, au unakopa vitu ambavyo sio vya maendeleo. Zaidi tunasema kwamba ukikopa hiyo pia inaweza kukusaidia kwamba unajua nakopa kwa ajili hii na labda hichi nitakachofanyia hii hela kitaweza kanipa faida, niweze nikarudisha ule mkopo wangu na pia mimi mwenyewe niweze kukua. Mara nyingi sana unakuta tunakopa tu kwa ajili ya kukopa, labda tu ndio tumeishiwa na hela, tulikuwa tujafanya budget tukaishiwa na hela, kwa hiyo tunakopa kwa ajili ya matumizi ya sasa hivi. Na unaweza kukuta mara nyingi sana tunalipa riba ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima kabla ya kukopa ujue unakopa kwa ajili ya gani, ninavyokopa kwamba ni ya maendeleo, hichi kitu ambacho nataka kutumia hii hela kitaweza kukua, huko mbeleni nitaweza nikalipa hii interest ambayo natakiwa kulipa. Kwa hiyo cha muhimu sana ni kuangalia, je, tunakopa kufanyia nini na hii hela ndio tutaweza tu tukalipa, kwa sababu unaweza kukuta tunakopa na tunakuwa tunalipa riba kubwa, lakini hata ukiuliza hii hela ulikopa kwa ajili ya nini, unakuwa hata huwezi kujibu. Tabia ya tatu ambayo inatufanya tuwe maskini kwamba hatujifunzi elimu ya uwekezaji. Mara nyingi sana tunakuwa tunaona kwamba uwekezaji ni wa watu wa aina hii. Hatui curious kwamba tujue kuna uwekezaji upi, mimi kama mimi na hichi kipato changu nifanye nini, niweze nikawekeza. Kwa hiyo tunakuwa tunaacha tu kwamba labda nitajifunza baadaye, labda uwekezaji ni watu wa aina hii, ni watu wenye hela kiasi fulani. Kwa hiyo tunakuwa hatujifunzi zaidi elimu ya uwekezaji. Nadhani njia rahisi ya kuanza kuwekeza ni kwamba kuna vitabu vingi sana vya uwekezaji, kuna njia nyingi sana za kujifunza. Unaweza pia, kuna watu wengi sana YouTube wanafundisha kuhusu uwekezaji. Kwa hiyo nadhani cha muhimu zaidi ni kwamba kufanya ile hatua kwamba kuanza kwamba unakuwa una nia kabisa nataka kujua kuwekeza, mtu kama mimi kuna njia gani zaidi za kuwekeza. Ndio unaweza ukafanya makosa hapo mwanzoni, lakini utakuwa umejiendeleza zaidi, utakuwa unajua zaidi ya kuwekeza. Hata ukiamua usiwekeze ni kwamba tu umeamua, sio kwamba kwa sababu haujui. Nadhani tabia nyingine ambayo inatufanya tuwe maskini ni kwamba hatujiendelezi kielimu. Nadhani ni muhimu sana kuweza kujifunza vitu vipya, learn a new skill. Kwenye hii dunia sasa hivi tuliopo, kila siku kuna elimu nyingine zinazoendelea kujitokeza, kuna skills mpya zaidi, kuna kozi mbalimbali. Leo labda umesoma una degree yako, hauwezi kubaki hapo hapo ulipo bila kujiendeleza. Baada ya miaka 5 10, watu wengine wanakuja wanakuwa wanajua vitu vingi zaidi. Kwa hiyo lazima tujue hapa nilipo, ili niweze nikapiga hatua mbele, natakiwa kuwa na elimu ipi, ni kozi gani ambazo nifanye.
Dunia sasa inasemaje? Kuna AI, kuna vitu vingi sana vinatokea. Hauwezi kubaki hapo hapo na elimu ulionayo, lazima uweze ukajiendeleze kielimu. Kwa hiyo bila kujiendeleza utakuta watu wengine wanakuja wadogo zaidi yako, wanachukua zile kazi zako, unakuwa unashangaa kwamba vitu vinaenda haraka. Lakini lazima tuweze tukajue kujiendeleza zaidi, kujiendeleza kimasomo, kuchukua kozi mbalimbali ili tuweze kukaa hapo mbele, kujua vitu zaidi, kukaa hapo mbele, ili ushindani na sisi tuwe kati wanaoshindania. Kwa hiyo lazima tuweze kulearn new skill, lazima tuweze tukajiendeleze kielimu ili tuweze kukua kwa kasi ambayo dunia sasa inaenda. Tabia nyingine ambayo inakufanya uwe maskini zaidi ni matumizi yako, kwamba je, matumizi yako yakoje? Matumizi yako ni mabaya. Mara nyingi sana unakuta kipato chetu kinavyozidi kuongezeka, matumizi nayo yanazidi kukua, ambao saa zingine hii ndio inayotuathiri, kwamba unashangaa mbona sijiendelezi. Kwa hiyo lazima tuweze tukaangalia matumizi yetu yakoje. Kuna sehemu nyingine ambayo matumizi yetu ambayo naweza nikayapunguza. Sio lazima kwamba kipato chako kinavyozidi kupanda na matumizi nayo yanazidi kupanda. Lazima uweze kuangalia, ndio kipato kimepanda, je, naweza nikachukua hii hela ambayo imeongezeka hapa, naweza nikawekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye. Huwezi kujua huko mbeleni nitakuwaje. Hapo na watoto lazima ada zao za shule zitakuwa zinapanda. Je, umejitayarisha kwa ajili ya hiyo? Kwa hiyo kipato kinavyozidi kuwa kikubwa, sio lazima kwamba na matumizi yako yawe makubwa. Hii inaitwa lifestyle inflation, pale ambapo matumizi yanakuwa makubwa kadri kipato kinavyoweza kukua. Kwa hiyo unashangaa, yule mtu mwingine ana kipato kidogo zaidi, lakini amewekeza zaidi, anajiendeleza zaidi. Lazima tuweze tukaangalia matumizi yetu, kwa sababu kuna, kwa Kiingereza tunasema kuna needs and wants. Kuna vile ambavyo ni vya umuhimu sana ili tuweze kuishi, na kuna vingine tu ni vya ziada. Je, hivi vya ziada naweza nikavipunguza? Kwamba sio mpaka upunguze kila kitu, hapana. Lazima pia uweze, lazima pia kuna kuenjoy maisha, lazima pia uweze kuenjoy maisha, lakini sio kila kitu tu cha kutumia hela yako. Kwa hiyo lazima uangalie matumizi yako. Na njia rahisi zaidi ya kufanya hivi ni kuwa uwe na budget, kwamba labda kila mwezi, kila wiki unakuwa na budget, unakuwa umepanga ndio na kipato cha kiasi hichi, je, nifanye nini ili matumizi yangu ya kwenye hicho kipato. Na hapo hapo lazima tuongelee kwenye kujua hela yetu inaenda wapi. Lazima huu ndo, hapa ndo kwenye umuhimu wa budget unakuja. Je, unajua hela yako inaenda wapi? Mara nyingi sana unaweza kukuta tuna kipato lakini hatujui hela yetu inaenda wapi. Mtu akikuuliza unakuwa haujui. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uweze kujua hela yako inaenda wapi. Fanya budget kwamba na shilingi fulani nitatumia kwenye hii, hii na hii, na kwenye hiyo budget yako pia unakuwa umeweka hela ya kuwekeza. Tabia nyingine ambayo inatufanya tuwe maskini zaidi ni kwamba unaridhika na kipato chako, kwamba popote ambapo unapata kipato chako, labda una biashara, umeajiriwa, unakuwa umeridhika. Lazima tuweze tukajua, je, nifanye nini ili kipato changu kiweze kuongezeke? Je, nifanye nini ili mshahara wangu uweze kuongezeke? Je, natakiwa nifanye kozi hii, natakiwa nitafute kazi nyingine? Lazima tuwe tuna ile bidii kwamba tufanye ili kipato kiweze kuongezeka. Ndio najua tunaongelea sana kuhusu budget, labda uangalie matumizi yako, lakini kuna jinsi tu unaweza ukapunguza matumizi, lakini haitakusaidia. Lazima tuweze tu tukawaza zaidi, je, ni aina gani ambapo naweza nikaongeza kipato changu ili na mimi pia maisha yangu yawe pia mazuri zaidi. Kwa hiyo ni cha umuhimu sana kuangalia kipato changu ni gani, ni njia gani ambazo naweza nikafanya ili niweze nikaongeza kipato changu. Tabia nyingine ambayo inatufanya tuwe maskini kwamba tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Kwa Kiingereza tunasema keeping up with the Joneses. Sasa hivi kuna social media, kuna utandawazi, kuna Instagram. Unaweza kuwa unaangalia maisha wengine na unataka kuishi kama wanavyoishi, lakini kumbe hayo maisha yanakuzidi kwamba hauwezi kuya afford. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia, je, kipato changu ni hivi kipi, maisha ambayo ya uhalisi ni yapi. Mara nyingi sana kutaka kuishi maisha kama watu wengine wanavyoishi ndio inaweza ikatufanya tuwe tuna madeni ambayo hatukutegemea, tunakopa tu kwa vitu ambavyo havina maendeleo, au tunatumia hela nyingi sana kwenye mambo ambayo hayana maendeleo. Kwa hiyo ni Ni muhimu sana kuweza kuishi maisha yako. Ndio, sio vibaya kutamani maisha, sio vibaya kwamba kutamani aina fulani ya maisha, lakini pia lazima tuweze tukafanya juhudi, tuongeze kipato chetu ili na sisi tuweze hayo maisha yasije yakatulemea. Hayo ndio yote kwa leo. Hizo ndo tabia mbalimbali ambazo nadhani zinatufanya tuwe maskini zaidi. Je, una comment yoyote? Kama una comment yoyote au unataka kuongezea kwenye hii mada, karibu unaweza kwa comment hapa chini kwenye comment section. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe hapa. Tutaonana tena wiki ijayo. Kwa heri.